Bismillahi rahmani rahim. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Asema watu wa Adi tulimtumiliza ndugu yao Hudi. Ujumbe ni mmoja tu. Akawaambia qala ya qaumi ma lakum min ilahin ghairi, nyinyi muna Mungu gani nyinyi? Walitumilizwa nani? Ndugu yao Hudi, kwenda kuwapa tauhidi kwa habana Mungu mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nyinyi hamwiwi wacha Mungu nyinyi. Huyu mtume wa kwanza alopelekewa watu wa Adi walipelekewa mtume wao Hudi. Ujumbe ni mmoja tu, tutakuja polepole. Kwa nini leo niko na mitume pale malengo, tutafika pale malengo ambapo sisi twataka. Kwa hivyo kitu cha kwanza walichokuja nacho mitume ni sisi kama slogani yetu tulioipiga mwanzo tukasema nini? We are here ready to serve Allah. Kitu cha kwanza ni tauhidi, kumpokesha Mwenyezi Mungu. Huyu wa kwanza mtume. Wa pili, wa ila Thamudi akhahum Saliha, vile vile mfumo ni ule ule, na watu wa Thamudi tukawatumia ndugu yao Saliha. Hawa watu wa Thamudi ujumbe ni ule ule aliokuwa watu wa Hadi. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, eni wafuasi wangu, all my followers, muabudini Mwenyezi Mungu kwa kuwa hamuna mtume mwingine, hamuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Nyinyi hamui wacha Mungu. Huyu mtume wa pili watumiwa ndugu yao. Na ndugu hapa tufahamu, ndugu yako ikiwa hata kulekeza mambo mazuri, basi hajawa ndugu yako bado. Na rafiki yako akawa yule rafiki akulekeza mambo mema, akwambia mambo machafu ya wate, basi yule awa ndugu yako wewe. Na ndugu mulotoka tumbo moja, mwaweza kuwa nyinyi katika tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, nyinyi fikra zenu zikawa mbali mbali. Kwa hivyo ndugu yule ambaye atakuwa akupeleka katika mema na akukataza maovu, already huyo automatically huyo sasa awa ndugu yako. Hawa mitume walikuwa wakipelekwa hivyo, kwa sababu wale ambao walikuwa wapawa ile message wakatumwa mitume ndugu zao, si kwa kuzaliwa, lakini kwa tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyo hino. Huyu ni mtume wa pili. Sasa mtume wa tatu, wa ila Madyana akhahum Shuaiban, watu wa Madian wakatumilizwa ndugu yao Shuaibu. Mfumo ule ule kabisa, mfumo ni ule ule, watumiliwa ndugu yao. Qala ya qaumi abudullaha, message is the same, enyi kaumu yangu muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hakuna Mungu mwingine nyinyi mutakuwa naye atawasaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa twaja mtume wa nne sasa. Sasa mtume wa nne Lugha hapa imebadilika, hakuna tena cha kuzungumziwa mtume huyu ampelekewa ndugu yao. Walutan idh qala liqaumihi, kumbuka Luti, Nabii Luti tulipomtumiliza kwa kaumu yake, si kwa ndugu yao, alipelekewa ndugu yao. Watu wa Nabii Luti, watu hawa leo ndio main topic yetu leo, watu wa Nabii Luti. Mwenyezi Mungu hakusema sisi twakutumilia kwa ndugu zako. Nabii Lut atumiliwa kwa watu wake, kwa sababu ndugu ambaye kazi yake tutaieleza. Lutan idh qala liqaumi atatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadi min alalamin. Nabii Luti sasa hawaambii ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, awaambia watu wake, nyinyi mwafanya mambo machafu ambayo hayajafanyika katika ulimwengu isipokuwa mwanza nyinyi watu wa Luti, si ndugu yao. Sasa hapa kwa shauri ya machafu waliokuwa wakifanya watu wa Luti, machafu yao walikuwa wakifanya mambo gani? Ndio main topic yetu leo. Innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Hawa walikuwa shahawa yao watamaniana ni mume kwa mume. Hii ndio topic leo dunia nzima yazungumzia shahawa ya watu hawa, amtamani mume mwenzake, ambapo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi kizazi kiendelee, hakuna mambo ya kutamaniana, mtu mume akamtamani mume mwenzake. Leo dunia nzima inaimba, wewe ukiwa mkubwa ati wewe waweza ukatagua wewe mwanamume, alafu utague useme mimi naamua mimi nitaka kuwa mwanamke, na mwanamke naye aamue aseme la, mimi nitaka kuwa mwanamume. Hatukuumbiwa umbile hili, tutakuja tulizungumze madhara yake. Leo ndio dunia inaimba, yataka tuharibia hulka yetu Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi. Mwenyezi Mungu alivyotuumba ahsani takwim. Wewe uko mwanamume, mambo yako ni tofauti na kuwa na mwanamke, kuwa na umbile la kike. Kwa hivyo hawa wakamwambia mtume wao, wama kana jawaba qaumi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innakum unasun yatatahharun. Wakamwambia mtume wao, si ndugu yao wale wengine wantumiliwa kwa ndugu yao wakaitwa ndugu wale kwa followers wake, lakini huyu tulimtuma kwa kaumu yake, si ndugu zake, watu ambao mambo yao yanafanya ambapo hajafanyapo binadamu katika huu ulimwengu. Wakawaambia wale watu, wakamjibu mtume wao, nyinyi tokeni kwenye mji wetu, nyinyi ni watu ambao muko twahara, mumetwahirika nyinyi watu, musikae na sisi hapa. Hii ndio ilikuwa jawabu yao hawa. Sasa tujeni polepole, wakafanywa nini watu hawa? Mwenyezi Mungu akatwambia ndani ya Qur'an, fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min alghabirin. Mwenyezi Mungu aliwagharikisha watu hawa isipokuwa yeye na kaumu yake, isipokuwa mke wake alikuwa akiwasaidia watu hawa, ambapo matamanio yao yalikuwa ni ya mume kwa mume. Huyu mke Mwenyezi Mungu hakumnusuru, waligharikishwa pamoja wote. Sasa dhambi kama hino leo kila mahali unakuta kuna Logo wametoa watu hawa, dunia watakaigeuza watu wawe hawafahamiki. Hakuna umbile la mtu mume kumtamani mume mwenzake, hatukuumbiwa umbile hilo. Sasa this is a preparation, manake matayarisho ni makubwa sana. Niliona nikitaja rafiki, basi uangalie ni rafiki akupeleka wapi. Taka rafiki kama hawa marafiki wanakufanya uwe himen. Ukijitizama umevaa t-shirt wapendeza, ukivaa dress wewe mtu ajua huyu ni kibinadamu, huyu amekamilika. Sasa hino ndicho kitu ambacho malengo lazima tuwaamshe. Alhamdulillah, you are already there, isipokuwa we need reminders. Lazima tuwe twakumbushana. Watu hawa Mwenyezi Mungu aliwagharikisha, aliwaletea gharka, wakapotea, hawakuonekana tena. Wale waliomfuata Nabii Luti wale ndio wakaokoka wale. Sasa katika hino klasi leo ningependelea mimi vile ambavyo yale matayarisho ya watu wasiokuwa Waislamu wanavyofanya matayarisho yao, sasa tunataka tuwaelezee binadamu akiwa atangia katika grupu kama hii, huyu binadamu anakuwa kiumbe aina gani? Ikiwa atakuwa yeye sasa ageuza umbile lake awe watangiliana matamanio yao, wanafanya waume kwa waume, hawa watu hawa, hebu tuangalieni madhara yake ni kitu gani? Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana. Matangazo zinatoka Rainbow, ukiona alama ya Rainbow wanatukua, wanaingia za kwenye TV, wana print kwenye mashati, majazi ya maplayer ya nje kule, unakuta jazi zao, viatu vyao vina alama nembo ya Rainbow ile, ambapo ile avaaye yule basi wa tayari ashakubali mimi niko katika kaumu hii, kaumu Luti. Hino ndio mitego wametuwekea wao. Tulikuwa hatujui, tuona kitu Rainbow, wewe waona kiko, kumbe kina malengo kitu kile. Na tuwe na tahadhari, kwa kuwa tukiona vitu hivi, wale wenye mambo yale machafu wakikuona umevaa ile nembo ile logo yao, hujua huyu jamaa yetu huyu, moja kwa moja. Viatu, t-shirt wanatoa, kila kitu. Watoto unakuta katika zile nini waitwa nini, vibonzo wanatizama wale vibonzo pia wanapawa logo kama hizi, nguo zao waliovaa ni za Rainbow. Sasa tusitaje ni kitu kina madhara, kina madhara. Hebu tutajeni madhara yake. Kitu cha kwanza, umbile lako lageuka wewe. Umbile alivyokuumba Mwenyezi Mungu, wewe unageuka kabisa. Hilo la kwanza. Na mtu yeyote ambaye ameingia katika mambo yale, utakuta wewe ukimuona umbile lake tayari ushajua huyu ashaharibiwa, huyu mtoto huyu yuko katika kazi kadhaa huyu. Kwa hivyo la kwanza, umbile lako lageuka wewe. La pili, sauti yako unavozungumza, mtu atajua huyu tayari, huyu hayuko kiume, sauti inalegea. Unamkuta mtu anazungumza, unajua huyu tayari kitu fulani kinafanyika katika mwili wake, ameshageuka, sauti anakuwa kama msichana. Hili la pili. Huwezi kuwa na umbile lile lile alivyokuumba Mwenyezi Mungu. Mtu akisikia wewe wazungumza ashakutambua kama wewe uko grupu gani. La pili, Kutembea kwako unatembea kama mwanamke, na haitaki mimi ati mtu mzima umtambue. Utajua huyu anavyotembea ashageuka, hatembei kama mwanamume. Haya ndio madhara mtu kuingia, audhu billahi min dhalik. Mungu atuweke mbali na maradhi haya. Wana advertise kwenye masimu, kwenye ma TV, dunia kila mahali wanaleta matangazo, malengo ni mabaya sana. Hili ni la tatu. Unakuwa katika maisha yako huna mategemeo wewe, you don't have ambition. Wewe mimi nitaka kuja kwa kitu fulani, inaondoka ile kabisa. Manake maji yale ambayo audhu billahi min dhalik yanamgia kwenye mtu ambaye ni mwanamume, maji yale is poison, ni sumu. Yale Mwenyezi Mungu amepanga maji yale yamgie mwanamke peke yake, yeye anageuka, anavyotembea wewe unamjua tu, kwa sababu ni poison, ni toxic. Ile si maji ya matezo, yakhruju min baini sulbi wa taraib. Kwa hivyo mwendo wake pia anageuka, hana ambition tena, hana malengo tena, anakuwa yeye sasa yuko tu, ana mtu amemtegemea. Hilo la tatu. La nne, no more determination, hako determined. Mimi nina career, mimi ninaweka jambo fulani, mimi nitaka kuja kulifanya. Moyo ule anakuwa hana tena, ina kill ile ambition yake, determination yake. Yeye atakafanya kitu anakuwa hana tena. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake, it is what you are doing. Exercise, exercise. When you do exercise, you build your determination, you look forward to life. Mazoezi yanakufanya wewe utaraji kila siku ngoja jambo zuri litokezee through exercise. Mazoezi ni kitu kikubwa sana ambacho what you are doing. Kinyume chake unakuwa nini? Kinyume chake unakuwa you are not determined. Huwezi kufikiria kitu cha busara wewe ukafanya, kwa sababu kuna sumu iliingia ndani ya mwili wako. Kwa hivyo hilo ni la tano. La sita, huwezi kuwa wewe ni mtu wa kujitegemea. Sasa hivi napata ujumbe, asante Sheikh Bilal, asema kuna katuni zaitwa Peppa Pig. Sasa hizo ndio za watreni watoto kutoka wadogo wangie katika mambo haya ya uhasharati, kuvundifu tu basi. Sasa vitu kama hivi try to avoid at any cost. Tusiwe tutatizama mambo tukangia kwenye mitego. Ukiingia ndani ya mtego huno hutoki tena, you just ruin your life. Hilo ni moja, nimepata ujumbe. Katuni pia zimeingia kutuharibia sisi umma wetu, uwe watu watakuwa hawafahamiki. Mwenyezi Mungu alisema kwa sisi ameumba mwanamke na mwanamume ili kizazi mpaka kesho. Bwana Mtume atakwenda jifakiri kwa kuwa umma wangu ulikuwa mkubwa, mimi nina wafuasi wengi. Lakini hivi ikiwa mambo ni hayo, watu waume kwa waume, hichi kizazi kitakatika kabisa. Atakwenda jifakhiri na kitu gani Bwana Mtume? Kwa hivyo vipindi ambavyo sisi twatizama ni vipindi ambavyo tuwe extremely careful. Kwa hivyo determination yako unakuwa huna wewe, wewe ushavundwa vundwa, huwezi kufanya jambo lolote. Hatari ya hino mambo kama haya. Mwenyezi Mungu hawa watu hawa, huyu mtume wake hakuwaambia kama wale mitume mengine taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Huyu moja kwa moja akianza kuaddress Awaambia, mbona muwafanya mambo machafu, hakuna mtu nyuma aliyeyafanya? Manake utawaambia vipi watu wote kazi ni hiyo aliokuwa nao? Waanza wapi kuwapa tauhidi? Watu washaharibika wote. Ndio Mwenyezi Mungu hakusubiri. There is a punishment. Hakuna kufanya kitu mtu kitu Mwenyezi Mungu hakimridhi halafu he gets away with it. That will never happen. Hii ni ishara moja, wale waligharikishwa. Kwa hivyo audhu billahi min dhalik, dhambi kama hii Mwenyezi Mungu aliwapiga wale kwa mawe, aliwageuzia ardhi yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema wala yardha liibadihi lkufru, mimi mja ninamuumba mimi nikampa makatazo, nikampa na maamrisho, halafu afanye atakavyo yeye, asema mimi siridhi kabisa, lazima nina lesson nitamfundisha mimi. Kwa hivyo hilo ni moja ambalo lafuata. Akijaliwa mtu kama huyu kuoa, huwa ndani ya nyumba yeye na mke wake wako sawa sawa, songeza kwa huku kitunguu na yule azungumza kwa hivyo hivyo, songeza kwa huku kitunguu, maneno lugha yao ni moja. Yule mke pia huwa apata tabu, azungumza na mume, hajui ni mume, hajui ni mke. Huwa ni shida kubwa sana, manake tabia anatukua za mke yule moja kwa moja. Huwa kuna shida kubwa sana ndani ya marriage life, watu wale wawili kusikizana huwa ni shida kubwa sana. Kwa hivyo hili jambo nimeonelea siwezi kuwa sisi twapigwa halafu sisi tunyamaza kimya, tuogopa kulizungumza hili jambo. Lazima tu create awareness. Sasa Bilali anaambia watoto wadogo waanzwa kupawa elimu hizo, kefu sisi wakubwa. Kwa hivyo hilo ni moja. Akijaliwa mtu kama huyu akapata watoto, watoto wanarithi lugha, watoto wanarithi tabia za yule baba yao. Ndivyo alivyoenukia yule baba. Mara nyingi watoto wanaanza kuharibika wakiwa wakimwangalia baba yao matendo alionayo. Huwa ni shida kubwa sana ya ulezi ikiwa mtu atangilia mambo kama haya. Kwa hivyo this is a stiff warning. Hawa watakatuharibia community yetu, lazima na sisi tupigane. Hakuna kuogopa kuambiana mambo ya haki, hakuna kuogopa, lazima tuambiane. We should be aware. Lazima tulete tanabuhi katika community yetu, kwa hili jambo tusijaribu kulingilia, manake mambo yake maovu sana mtu akijaribu na kuingia kutoka, alafu ni shida shida sana. Mtu kama huyu hafai kuwa kiongozi. He cannot be a leader. Kwa nini hafai kuwa leader? Wewe tukulia muko naye mtu kama huyo, kuna maboksa, kuna wale wachezao mipira, halafu mtu hajasimama yeye ndio kiongozi wenu, eh? Sauti yake imvundika, azungumza kama banati, kama mwanamke. Huyo muna confidence gani mtu kama huyo kumfuata nyinyi? Taka hawa mijana dume kama hawa, ukifanya tatizo dogo akubwaga akupalese na hapo hapo, yeye kuinua mkono hawezi, amvundika vundika mtu hawezi kuwa kiongozi, hata kuswali hafai kuwa imamu. Mtu kama huyo si kitu light ambapo tuzungumze. Naamua leo topic yetu iwe ni hino tu, na bahati nzuri alhamdulillah leo Shia amewaleta na nyinyi, inshallah neno hili liwe litasambazwa, na tumeagana na Omi na Shia, insha Allah Jumatano sisi tutakuja, timu yetu twaja kwenye ground yenu. Mmetupa moyo mkubwa sana vijana. Kwa hivyo tushirikiane mambo kama haya, tuwe tutaspread. Uangalie wewe huyu mtu sasa naja na step nyingine. Hawa watu wanawahuku vipi watu kuwavuta? Wana tabia gani hawa? Wanatutoa katika wema, wanatutia kwenye uovu. Wana tabia gani? Pia lazima niyazungumze ili tuwe careful sisi. Sasa tumezungumza zile critics, zile ila za mtu kuingia na shida ambazo akiingia katika mambo haya. Sasa hawa watu wana techniques, wana mfumo wakitaka kumvuta mtu. Pia lazima tuzungumze ili tuwe careful sisi kuassociate na watu kama hawa. Waweza kumkuta wewe akakuona ukaona ni mtu mwema sana, ukamwona mtu is so generous, akuulize, nasikia kesho kutwa muna trip nyinyi skuli au muna kitu fulani mwenda mahali mwenda. Ndio kweli twenda. Basi gari iko, kwani mwenda na nyinyi? Sisi mpaka sasa tutatafuta basi, haijulikani, ule mwenye basi asema sijui time pasuka. Gari iko hapa ndo nimtukue. Sasa wanaanza namna hii, wataka umwende party, wanataka kitu, umeona hakuna sababu yoyote, he wants to offer you something. Mtu si mzazi wako, si ndugu yako, hakuhusu, umwone asongea ataka kukupa ofa ya kitu. Na kuna baadhi ya wao they are well off, watu wana nafasi zao wengine. Mtu anakwambia tukua, hii simu bwana, una zaitwa nini simu zile bandika sijui kabambe. Mimi mpaka leo na kabambe we. Zintoka simu iPhone ile sijui S26 sijui ngapi. Hiyo nitaweza wapi? Nenda mwambie mimi waitaka we? Waitaka? Naitaka. Twende dukani na nitapiga simu utapawa wewe. Wako sampuli hiyo hawa watu. Waona wewe mara onekana una simu, haijui kitu ni hujui ipata wapi wala inaipata wapi. Kwa hivyo ni huyu ni mtu ambaye lazima tuwe tuwatizama. Hawa ndio players to watch kwenye World Cup. Hawa ndio watu ambao twafaa tuwatizame. Wanakupa kitu from nowhere, wewe unapawa tu. La kwanza. Kwa hivyo wanakuwa so generous. Wewe kwa hali ilivyo, pengine uko na matatizo, pengine ni skuli, uone aweza kukusaidia mpaka kukulipia fees. Tahadhari vijana, huyo hakukusaidia, huyo amekutia katika hilaki kubwa sana. Kutoka hapo halafu huwezi kutoka tena ndani ya maisha yako. Huyo atakuwa ameruined your life completely, kama yale madhara niliyoyataja yale. Amekugeuza umbile lako, amekufanya mambo ambayo wewe huwezi kugeuka tena. Kwa hivyo hii no topic, it's very alarming. Si kitu ambacho nitakizungumza kwa mafumbo. Zamani Omi amenihimiza sana, naambia babu, lazima hii topic uizungumze wewe. I didn't have the courage, lakini kila ukisoma magazeti, kila utizamako wakuta hawa bangia kwa force kubwa sana. Nikasema vijana wetu they are so innocent, kuja kuchukuliwa mateka namna hii. Sisi tuwataraji vijana kama nyinyi, kesho wazazi wanawangoja, community inawangoja, kuja kuingia katika fedheha kama hino ni jambo la kusikitisha sana. Sasa katika kutagua rafiki na Visa viwili hapa vya marafiki, ambapo katika kutagua marafiki tutaona katika visa hivi uwe na rafiki aina gani wewe ndio wewe utakuja miaka 20 ijayo, wewe uwe utakuja ujifakhiri. Kuna kisa kimoja, marafiki wawili walikuwa pande za Arabuni huko. Katika marafiki wakamaliza kule stadi zao, wataka kwenda Europe sasa kwenda kusoma za Ulaya kule for further studies. Sasa kitu kikubwa na kizungumzia tauhidi, ukiwa nayo wewe ukimpwekesha Mwenyezi Mungu, kama wale mitume wa kwanza walikuwa wakiwaambia followers wao mcheni Mwenyezi Mungu mwanzo. Sasa ukiwa una rafiki wa sampuli hiyo, ambaye rafiki yule ni mtu mcha Mungu, wewe ushafaulu dunia yako, ushafaulu akhira yako, mambo yako yote yatakaa sawa. Utayari mwadhini? Mashaallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.